Ni moja ya wilaya zilizopo mkoani Dodoma, mkoa ulio katikati ya nchi ya Tanzania na mkoa ambao ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kutokana na hali ya kijiografia inayosababisha wilaya hii kuathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, Mfuko kwa Wanawake wa Afrika, Women for Africa Foundation, kwa kushirikiana na asasi ya Environment Media Agenda EMA, unatekeleza mradi wa kuwawezesha wanawake wa vijijini kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ujulikanao kama Rural Women Climate Change Adaptation, RUWOCCA.
Mimi naitwa Balbina Makoi, mkurugenzi mtendaji wa EMA. Kwenye hii project ambayo tunayo ya RUWOCCA, tumeona ni vizuri kuileta Kongwa ambako kiukweli kutokana na mabadiliko ya tabia nchi Kongwa imeathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mvua. Tunajua historia ya hapa Kongwa, mvua huwa hazitoshi. Ukweli wa mama wameifurahia vizuri sana, na sisi tunaahidi kwamba tutautekeleza ipasavyo. Wamama wengi watafaidi, sio tu kwa hivyo vikundi ambavyo vimeanzishwa, bali na vingine.
Mimi naitwa Janet Fungulia, ni hapa pa Kongwa nakaa, mtaa wa Uhindini. Mimi katika kikundi ni mjumbe, na tena kikundi chetu kinaitwa Upendo. Nashukuru sana mradi huu ulivyotufikia hapa Kongwa. Hii mradi yote mitatu tutaitengeneza vizuri, tutazingatia katika kazi zetu zote. Hatutakubali kurudi nyuma, tutasonga mbele.
Hadi sasa takriban wanawake 150 katika wilaya ya Kongwa wananufaika na mradi huu ambao umejikita katika ufugaji nyuki, upandaji miti kwa ajili ya kuni, kivuli na matunda, na pia kujenga na kutumia majiko banifu.
Kwa jina mimi naitwa James Mkini, ni mratibu wa mradi wa EMA katika wilaya yetu ya Kongwa. Kupitia mradi huu wakina mama watanufaika kwa sababu wamepewa miradi mitatu. Jambo la kwanza ni shughuli za upandaji wa miti, na tumekuwa na lengo la kuzalisha miche 4,000, lakini kupitia vikundi vya kina mama tulivyonavyo vikundi 10 tumeweza kujaza vikapu 5,300. Tumepita hata lengo ambalo tulikuwa tumekusudia kupitia vikundi hivyo, na mpango uliopo sasa ni kuvipanda mbegu za aina mbalimbali, zikiwepo mbegu za matunda, zikiwepo mbegu za miche ya kivuli, miche ya kuni pamoja na miche ya mbao ambayo tutaizalisha kwenye vitalu. Kwa hiyo miti hiyo tutawagawia wanakikundi. Kila mwanakikundi atapata miche isiyopungua 25 na ataenda kuipanda nyumbani kwake. Na kwa kufanya hivyo itawasaidia wakina mama ile pressure ya kwenda msituni kukata kuni ipungue, kwa sababu watakuwa na miti yao karibu, na hiyo miti itawasaidia kupata kuni karibu na itaokoa hata muda wao wa kufanya shughuli zingine za maendeleo. Pia watajipatia matunda ambayo wataboresha afya za familia zao, kwa sababu tutapanda na matunda aina mbalimbali, basi watajipatia matunda kama mapapai ambayo yana muda mfupi, kwa muda wa miezi 9 mpaka 12 unakuwa umeshapata matunda. Pia tutapanda matunda kama ya mikomamanga na watajipatia matunda kama hayo. Na pia tutapanda miti mingine ambayo itawasaidia kwa malisho ya mifugo kama vile mbuzi, sungura na kuku. Hiyo itawasaidia. Kwa hiyo badala ya mifugo kuhangaika katika malisho, watakuwa na miti tayari hapo hapo ya kulishia mifugo yao.
Jina langu naitwa Joyce Marugu Chipanjiro. Ninasema asante kwa mradi huu, kwa kweli ninashukuru sana. Tunasikiaga kwa wenzetu, lakini leo tumefika kwetu. Kwa hiyo nawaambia hata kina mama wenzangu, tukazane huu mradi ulivyotufikia ili tupande miti kesho na kesho kutwa tusipate shida. Kazane upandaji wa miti, miti ya matunda, kila miti na ya kuni.
Hii mbegu inapoota
Isikutane na uzito mkubwa wa kufumua ule udongo. Kwa hiyo inarahisisha mbegu kuota kwa kirahisi. Kwa hiyo unafunika sasa. Ukifunika mbegu itakusaidia kujua ni kikapu gani ambacho hujapanda mbegu. Tunaelewana? Pia tunashukuru RUWOCCA kwa kuwa wametupa tena mradi wa ufugaji wa nyuki. Tumeweza kutengeneza mizinga 20 kwa kuanzia, ambao mizinga hiyo kila kikundi kimepewa mizinga miwili leo, na mgeni wetu rasmi ndio amewakabidhi mizinga hiyo kwa ajili ya shughuli za ufugaji wa nyuki. Shughuli za ufugaji wa nyuki ambazo watazifanya wakina mama zitasaidia kuwapatia kipato, kwa sababu kwenye mizinga hiyo imetengenezwa kitaalamu kiasi ambacho mzinga mmoja una uwezo wa kuzalisha debe moja au lita 20 za asali. Na lita 20 za asali kila lita moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kwenye kila mzinga wakivuna debe moja na ni lita 20 wanapata shilingi 200,000 wakiuza ile asali. Na hii itawasaidia kuinua kipato. Pia hii mizinga ikiwekwa kwenye msitu itasaidia wale watu wanaokatakata miti ovyo wasiweze kukata, kwa sababu nyuki naye ni mlinzi. Ukigonga naye hataki kelele, ukigonga ukikata tawi likisikia kelele watawashambulia na kukufukuza. Kwa hiyo miti yetu itabakia salama. Kwa hiyo ni mradi ambao ni rafiki wa mazingira, kwa sababu unatusaidia kuhifadhi mazingira kwa kupitia ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo nyuki watafaidia sana kina mama kuboresha hata hali ya mazao yao, kwa sababu watakwenda kufanya uchavushaji katika mazao ya aina mbalimbali yakiwepo mahindi, kunde, karanga na kadhalika, na hata alizeti. Kwa hiyo mpango hasa ni kufanya huu mradi uwe endelevu. Pia tuna mradi mwingine, mradi wa utengenezaji wa majiko banifu. Mradi huu wa utengenezaji wa majiko banifu ni mradi mzuri ambao unawasaidia kina mama kwa sababu wanatengenezewa majiko yenye sehemu mbili za kupikia, na hayo majiko yanatumia kuni chache. Unaweza kutumia kuni tatu badala ya kutumia mzigo mkubwa ambao ungeutumia kwa siku 3 au 4. Ule mzigo wa kuni unakuchukua wiki 2 au 1.5. Kwa hiyo ile pressure ya kina mama kwenda msituni kukata miti inapungua na mazingira yetu yanaendelea kubaki salama. Kwa hiyo tunawashukuru RUWOCCA kwa kuona umuhimu wa kuwajengea kina mama majiko banifu. Pia haya majiko, ule moshi wake unatokea nje ya nyumba badala ya kubakia ndani ya nyumba, unawaumiza macho kwa sababu inatengenezewa chimli ambayo inatoa ile moshi kwa nje. Kwa hiyo moshi ukitokea kwa nje, wakina mama wetu watakuwa salama kwa sababu macho hayatakuwa mekundu sana na kuhisiwa ya kwamba ni wachawi, au kwa sababu kuna tabia za watu kuona mtu akiwa na macho mekundu ni mchawi, kumbe ni kwa ajili ya mioshi ya kwenye kuni. Kwa hiyo haya itafanya macho ya kina mama yawe salama katika upikaji na itawarahisishia. Pia haya majiko banifu, kwa Kiingereza wanasema yana retain heat, yanahifadhi joto. Kwa hiyo ukishapika yale matofali bado yanakuwa yana joto. Kwa hiyo unaweza ukabandika hata maji mengine ya kusaidia kufanya shughuli zingine za kuosha vyombo, kwenda kuoga. Kwa hiyo itawasaidia sana kina mama kuliko haya majiko ambayo sio banifu. Kwa hiyo tunawashukuru RUWOCCA sana kwa kuliona hili na Mungu awabariki kwa ajili ya jambo hilo. Tunategemea sasa kusajili hivi vikundi Ili viendelee kutambulika rasmi. Mnapoenda huko, tupelekee salamu zetu na kuwashukuru wafadhili wetu, na waambie tumeamua kufanya kazi kwa bidii na kwa juhudi kabisa, na tunawakaribisha wafike nao wajionee jinsi tutakavyokuwa tunauendeleza mradi huu, na tutaufanya kwa nguvu na kwa jitihada zote.
Kwa majina yangu naitwa Janet Elisha Benego. Kikundi changu mimi ni mjumbe, ninatoka katika kikundi cha Mnyakongo shuleni. Kwanza kabisa ninashukuru kwa kutuletea mradi wa RUWOCCA. Sisi kina mama wa wilaya ya Kongwa tumenufaika hasa kwa kupata huo mradi wa ufugaji wa nyuki pamoja na majiko banifu. Na pia tunaendelea kushukuru hata kwa hao ambayo wameona vema kutuletea nasi wa wilaya ya Kongwa mradi huu.
Mradi huu una baraka zote za serikali kwani ulizinduliwa rasmi Machi 18 mwaka 2023 na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa Dr. Omari Nkulo, ambaye anauelezea mradi huu kuwa na faida nyingi kwa kumkomboa mwanamke wa kijijini na hasa wanawake wa wilaya yake ya Kongwa.
Naitwa Dr. Omar Nkulo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Nichukue nafasi hii kwanza kupongeza mradi huu wa RUWOCCA na kuwashukuru sana kuja halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Naamini wanawake wa vijijini wanakabiliwa changamoto nyingi. Wana changamoto nyingi, kubwa zaidi ni swala la mazingira, na kupatikana kwa mradi huu unakwenda kuwa ni sababu mojawapo ya kwenda kutatua changamoto walizonazo. Wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta kuni, wakati mwingine wanapanda mpaka milimani na wala wasizipate hizo kuni. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu naamini utakwenda kutatua changamoto hiyo, kwamba wanakwenda kupanda miti ambao wataitumia pia kama sehemu mojawapo ya kwenda kutatua changamoto upatikanaji wa kuni kwa ajili ya kupikia. Kama ambavyo tunafahamu kwamba katika familia zetu za Kiafrika mama ndiye mtafutaji wa kuni kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo wanapowezeshwa mama, tunaamini kwamba chakula kwa watoto kinakwenda kupatikana. Lakini pili jingine ni kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona hasa ni kipindi cha mvua hiki Kongwa, lakini unaona mpaka sasa jua linawaka. Upandaji wa miti utakwenda kutatua hii changamoto mojawapo ya kwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa mvua ambazo hazina uhakika. Kwa hiyo mimi ni shukuru sana mradi huu unakwenda kutusaidia kama halmashauri. Sisi tuna lengo la kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, na mradi huu wa RUWOCCA unakwenda kusaidia pia kutatua changamoto hii pamoja kwa maana upandaji wa miti. Kwa hiyo kwa pamoja tunakwenda kushirikiana, kwa maana sisi tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa mradi huu wa RUWOCCA kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kupanda miti, na mimi nimetembelea kitalu pale kina miti zaidi ya 5,000, na sisi cha vitalu vyetu kwenye mashule, na mimi tuende kuweka nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuikijanisha Kongwa. Na lengo la serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunakwenda kuifanya Tanzania ya kijani, na Tanzania ya kijani itapatikana kwa kupanda miti. Kwa hiyo mimi naona mradi huu unakwenda kuwa mkombozi kwa wakina mama wa Kongwa, na naamini kwamba watakwenda kubadilisha uchumi wao.
Mizinga ya nyuki iliyotengenezwa kupitia mradi wa RUWOCCA ni mizinga ya kisasa ambayo ina uwezo wa kutoa asali safi isiyo na mchanganyiko wa nta wala uchafu wowote, na inaweza kuuzwa popote duniani kutokana na ubora wake.
Naitwa Nyemo Jackson Sawasawa, nikiwa afisa miradi wa shirika. Kiukweli ni washukuru sana wafadhili wetu kwa kuona kwamba wamama wanaweza wakayakomboa mazingira kupitia hii miradi ambayo tunaendelea nayo. Wana hamu sana ya kuona kwamba wanataka kufikia malengo, wanataka kuona kwamba sisi wamama tunawezaje kuyakomboa mazingira yetu ambayo yameathirika zaidi kutokana na Mazingira ya sasa. Kupitia ufugaji wa nyuki wanaongeza kipato. Kupitia kutumia majiko banifu watapunguza nguvu ya kwenda msituni kuharibu mazingira. Kwa ujumla tutasimamia huu mradi ipasavyo kwa sababu wakina mama wana nia ya kuyakomboa mazingira yao.
Naitwa Damalisi Chilungani. Kikundi changu kipo mjini Sagala Makopo. Mimi ni mjumbe kwenye kile kikundi. Kiukweli tunashukuru sana kwa hili shirika la EMA kutuletea huu mradi. Katika kundi tutaletewa majiko banifu kwa ajili ya kupika ili tusiende tena mlimani kuhangaika na kuni. Tutatumia hayo majiko ya kutumia kuni chache, itakuwa ni msaada kwetu. Pia hata katika mradi wa nyuki tutapata asali humo. Asali ile itatufanikisha sisi hata kwa ajili ya dawa, tutafanikiwa na tutanufaika kwa hilo. Tunashukuru sana Women for Africa Foundation kutuletea mradi wa RUWOCCA. Tunashukuru sana hilo shirika.
Naitwa Sechelela Balisidia, ni mwanzilishi na mwenyekiti wa taasisi ya EMA Environment Media Agenda. Nina furaha sana kwamba leo tumeweza kuwafikia kina mama katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa, na zaidi shukurani pekee ni kwa Women for Africa Foundation kwa kutuwezesha kutupa ufadhili wa fedha ili kina mama hawa waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nawatakia heri katika kuendesha mradi huu na ninaamini utakuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba tutaweza kupeleka pia katika maeneo mengine. Umeanza katika eneo dogo katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa, tunaweza tukaenda katika wilaya nyingine katika mkoa wa Dodoma, mikoa ya jirani na pengine hata kufikia nchi nzima. Nawatakia kila laheri wanawake wa Kongwa. Asante.